Pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Yeah, yeah. Oh, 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 oh. Minataka niwaambie ndugu zangu, ndugu zangu, ipo siku moja mtanikumbuka. Minajua na minajua mtanikumbuka kwa mazuri si mabaya. Minajua mtanikumbuka kwa mazuri, yeah. Kwa sababu nimesacrifice maisha yangu, nimejitoa sadaka. Nimesacrifice maisha yangu, nimejitoa kwa nchi yangu, watu wangu, nchi yangu. Kwa maana hiyo tusimame kwa pamoja, tusibaguane kwa vyama. Maana hiyo tusimame, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane kwa ajili ya makabila yetu, tusibaguane. Oh, ndugu zangu, nchi yangu, familia yangu, Tanzania, nimesacrifice maisha yangu, yeah. Nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Tanzania masikini, oh, ndugu zangu, tusibaguane, ndugu zangu, tusibaguane kwa makabila.
Na mtazamaji, ni shule ya sekondari ya ambayo nilikujuza tangu ya Museveni, nilikujuza tangu awali, ndio tunaipita eneo hilo, na hii ni moja pia jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba Chato inakuwa ni Chato ya tofauti, pia Chato ambayo inakuwa na maendeleo, lakini pia Chato ambayo hakika hata mtu akisema rais alizaliwa katika wilaya hii, basi wengine nao wanasema kwamba Chato imebadilika na Chato ilikuwa imeanza kuwa na maendeleo, na tunatumai kwamba haya yote yataendelea kwa sababu serikali ni ile ile ambayo bado iko madarakani, serikali ya itakayokuwa inayoongozwa sasa na Samia Suluhu Hassan itahakikisha kabisa ya kwamba miradi ile mikubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli alianzisha basi wanatekeleza, na hata katika mikoa mingine, si Chato peke yake, mikoa mingine, wilaya zingine, ili Basi kwa ajili ya faida na maslahi ya Watanzania.
Joseph,
Na uwanja wa ndege wa CHATO, barabara ya kuelekea uwanja wa ndege wa CHATO. Tumekuonyesha pale CHATO ilikuwa imeshaanza kubadilika mtazamaji, na bado CHATO itabadilika kwa sababu juhudi zile zile ambazo serikali ya awamu ya tano ilikuwa nazo katika kuifufua CHATO, basi bila shaka itaendelea vizuri kabisa. Stendi ya mabasi. Na mtazamaji, ni wengine ambao wamejitokeza katika eneo hili. Unaambiwa kutoka hapa mpaka CHATO, tumekaribia kabisa CHATO. Kilomita kadhaa, lakini eneo hili pia ni eneo ambapo stendi ya mabasi ya CHATO ilikuwa ina.
Usisahau kusubscribe, kulike